Majirani!
Kwenye kila kijiji huwa hapakosi na wazee. Katika kila sehemu kuna watu ambao watakuwa wanajua zaidi. Nipo na miongoni mwa watu ambao tunaweza kuwaita magwiji katika soka letu la Tanzania. Anafuatilia soka kiundani, lakini pia anaishi katika maisha yale ya michezo. Ni mmoja wa mfanyakazi wa Azam Media. Niko na Patrick Nyembela.
Naam.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Kwanza umependeza.
Asante sana. Ukiwa off kidogo na unapiga unavaa vyepesi vyepesi.
Nadhani tuzungumzie mchezo wa Simba dhidi ya Pamba kutokea kule Mwanza. Mchezo umetamatika kwa Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa magoli 4. Pengine kwa namna ambavyo kabla mchezo hujaanza ulitarajia mchezo wa aina gani?
Kiukweli ukipiga mahesabu kuangalia aina yenyewe za timu, yani Pamba na Simba, daraja ambalo wako Simba, daraja ambalo wako Pamba, sehemu ambayo walifikia Pamba, matokeo ambayo walikuwa nayo katika daraja ambalo wanacheza, ni kwa watu wanaofahamu mpira ilikuwa ni kujua tu idadi ya magoli. Yani matokeo yalikuwa yanajulikana kabisa kwamba Simba itashinda, lakini ilikuwa haijulikani kwa magoli kiasi gani. Lakini discipline walioingia nayo Pamba katika takriban dakika 40 za kwanza ilileta tofauti kidogo. Licha ya kwamba waliweza kukaa katika maeneo kadhaa, lakini pia kulionekana udhaifu mkubwa kwa Simba ambao walishindwa kutumia nafasi nyingi walizozipata kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwa mashabiki wengine wakawa wanaona haya mambo yanakuwa kama vile labda Green Warriors ilivyokuwa na Simba na matokeo ambayo mengine mabovu ambayo Simba amekuwa yapata katika michuano ya FA. Lakini kama ni mfuatiliaji ukiangalia quality ambayo ilikuwa nayo Simba ilikuwa ni matter of time tu, na ndio maana unaona zile dakika mbili za nyongeza Simba wakafunga goli, na kipindi cha pili kilichokuja ni historia. Simba walifanya kile ambacho walipaswa kukifanya au watu walitarajia kukifanya.
Katika michezo kadhaa ya ligi kuu Peter Banda alikosekana, lakini leo amepata nafasi ya kuingia katika second half. Kiwango ambacho amekionyesha naona kabisa kila shabiki amekuwa akimzungumzia. Wewe pia umekitazama kwa namna gani?
Ya Peter ni mchezaji, na unavyoweza kumzungumzia Peter Banda unazungumzia mmoja ya upcoming star, mtu ambaye ameenda kucheza michuano ya AFCON, ni mchezaji mkubwa. Of course atakuwa na vitu vichache ambavyo ana miss, labda ukimwangalia kwa zaidi unaona kwamba ni nguvu ndio ambayo hana, lakini footwork yake nzuri, speed yake ni nzuri na ana vision nzuri. Unaweza mwenyewe ukashuhuda kwa swala vision, ukiangalia pasi ya kisigino ambayo alitoka kwa Gadiel Michael na ikaweza kusababisha goli la 4, utanielewa kwamba ni mtu ambaye anaona nini katika uwanja. Kwa hiyo Peter Banda mimi nadhani ni wale wachezaji ambao wanahitaji muda, lakini wanahitaji program maalum za kuweza kuongeza mwili au nguvu ili kuweza kukabiliana na mikiki mikiki sio ya ligi ya nyumbani tu, hata michezo ya kimataifa.
Timu ya EF imepanda ligi kuu kwa takriban msimu mmoja ambao umepita, walishuka, lakini wamepambana, wamepata nafasi ya kupanda tena katika ligi kuu. Wataweza kweli mikiki mikiki ya ligi kuu kwa namna ambavyo msimu huu umeitazama?
Walikutuma nini kwa kukuambia kwamba bwana Patrick ni EF? EF wameweza kurudi na wameweza kwenda katika njia yenyewe kabisa, njia rahisi, kwa sababu ukiangalia Zuberi Katwila alivyokichukua kikosi cha EF na timu ile ambayo ilikuwa imeshuka wakati inashuka daraja, jinsi ambavyo wameweza kuireshape ile timu kuweza kucompete, kwa kweli ni kuwapongeza EF pamoja na wamiliki wa timu hiyo. Ni kikosi ambacho akikuachia wachezaji wake wengi, kwa hiyo chemistry iliweza kukua vizuri na kupanda kwa EF kwangu mimi kwa kweli hakujanishangaza. Ni timu ambayo imedeserve, lakini safari hii inabidi wajifunze kwamba wanapopanda kuja katika Premier League wasifanye kama walichokufanya msimu uliopita. Waangalie ni jinsi gani wanaweza kukaa chini na kupata ushauri mzuri, sio tu wa watu. Maana unajua timu hizi zinapopanda daraja watu wengi huwa wanaibuka kuwa washauri, kuwa mawakala, kuwa namna gani. Waweze kukaa na kocha Katwila, waangalie nafasi yake ili timu iweze kupata competitive player kwa ajili ya michuano ya NBC Premier League.
Asante sana Patrick.
Karibu.
Majirani!